Afadhali kufika kuliko kutofika. Yeah? Kwa sababu kuchelewa ndio mbaya. Sasa huyu mama amesimama hapa, si ni mrembo? Halo? Ngumocha mata kwe kaimut Oscar from original. Halo? Original, halo? Huyu anaitwa original. County Member of Parliament from Elgeyo Marakwet, 98%. Honorable Caro Ng'elechei. Moja! Karibu.
Sikujua bado ni kijana chifu. Watu wa Kapseret, jambo. Tusalimiane jambo. Akichangamkeni kidogo, najua mmechoka. Haya, jambo. Chamge. Habari. Mheshimiwa Oscar, CS Mbadi, waheshimiwa walioko hapa wote na wananchi. Mimi naomba msamaha kwa kukuja kama nimechelewa, ni kwa sababu nilikuwa huko boundary ya Elgeyo Marakwet na Baringo, kwa sababu nilikuwa na launch borehole huko mahali inaitwa Biretwa, alafu tulikuwa na function tena Iten, na ilikuwa imepangwa pia na mimi nilikuwa chief guest. So poleni sana. Lakini hata hivyo wenye mlikuwa kwa Oscar asubuhi saa 1 mliniona. So hii mpangilio yote ni kazi ya mkono yangu. Ule advisor mimi nina advice yeye, ndio yeye advice Sudi. So si nimefanya kazi mzuri. Mimi nataka tu nikushukuru Mheshimiwa Oscar kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unajali watu wako. Unapoona mara mingi watu wanakashifu Mheshimiwa Oscar ni kwa ajili ya wivu, na watu hawataki afanye vitu zingine ndio wasiwekwe kwa ratili pamoja na yeye. So unasikia wajumbe wengine wanasema, oh, watu wako opulent wanafanya nini? Kwani kuna mjumbe ambaye pelekea raia yake hadi gari? Iko Kenya mzima. So mtu akisikia wivu anaona wacha ni muongelee vibaya. Oscar is a very generous person. Mimi nilimuita kwa Thanksgiving yangu pale Kapcherop Catholic Church, akaniletea wageni na nikavunja rekodi, tukachangisha shilingi milioni 19. Huyu Oscar. Na hiyo siku kama uliona clip ingine ilikuwa na circulate, nilikuwa na raia wa hapo area. Alikuwa amegwama India kwa sababu alikuwa amekosa pesa ya kudischargiwa. In 3 minutes Mheshimiwa Oscar akamaliza bili ya India ya 800,000 na wakakata ndege saa hiyo asubuhi walikuwa wamefika Kapcherop. Mimi Oscar personally nakupenda sana na ninakuheshimu sana kwa sababu yeye ni mtu anabariki watu kulingana na vile amebarikiwa mwenyewe. Si mtu ako na ukabila, si mtu ako na mapendeleo. Naona mara mingi watu wanapenda kubishana bishana na Oscar. Oscar, Oscar bwana, kwanza huyo Riggy G, Oscar si class yako. Huyo Riggy G tu kenye umeshindia Oscar ni ujinga mingi na ndevu na uzee. Hiyo ni vitu tu umeshindia Oscar na tunakuachia. Shindia yeye ujinga yako yenye uko nayo na ndevu mingi na uzee. Hiyo vitu zingine kutoka kichwa, akili mpaka huko kwa miguu, sehemu zingine zote huwezi patana na Oscar namna hiyo. Riggy G, tafadhali goma sisi na watoto wetu. Na nimeona akiongea juzi ameanza kusanyana na watu wengine wanatembea. Ile siku tulichaguliwa alitusi Matiang'i. Akasema kuna siku Matiang'i alimchapa akamtoa uchi mbele ya bibi yake na watoto na wajukuu na maid. Akasema Matiang'i akanizungusha kwa nyumba yangu nikiwa uchi. Lakini saa hii anamshika Matiang'i anasema ni malaika. Nyinyi mmeona mtu mwenye akili haifanyi kazi? Ukitaka kujua mtu kwa boma yako karibu arukwe na akili, angalia kama ameanza kuongea vitu kama ya Riggy G. Wewe upeleke hospitali, usingoje hata, kwa sababu huyo akili alipoteza. Otherwise sisi tuko na furahi sana. CS, tunataka kukuambia thank you so much. Since you came to the government of William Ruto, we are moving forward. We are visionary CS, and you know where we need to be. Not today, not tomorrow, but in the future. And I'm sure with your leadership in Treasury, the Kenya that we have now and the Kenya that we will have in 7 years will not be the same. Otherwise, watu wa Kapseret, mimi ninajua Mheshimiwa Sudi ni 4 term. Ama nini?
Mheshimiwa Sudi ni nini? Iko mtu anaweza mpinga? Jaribuni alafu muone vile watu wengine wana hustle. Sitaki kusema watu ya wapi. Mheshimiwa Sudi anafaa kukalia hapo mpaka azeeke kabisa, mpaka aseme nimetosheka. Si namna hiyo? Alafu Mheshimiwa William Ruto mnasemaje? 10 bila break, si ndio? Ama 2 term. Si namna hiyo? Tumpatie nafasi afanye kazi, na kwa sababu ya kazi zake tunasema aendelee. Sitaki kuchukua wakati mwingi, na wapenda sana. Mungu awabariki. Huko kwetu watu mali safi kama mimi wanasemanga mwa.
Wacha kwenda free. Unaendaje free? Kuna kwenda free. Lazima ufunge break hapa, hata kama president anaenda 10 bila break. Huyu mheshimiwa kaker biik alak nywan kile ichome Sudi ochei kotebegei kole ara ngotinye Oscar chepyoset ara sikeita ne in. Aya, makofi moja, mbili. Ametupatia shilingi 100,000. Haya, wacha niite Mheshimiwa Kororia, mjumbe kutoka Gatundu North. Na mjue huyu mtu ako independent. Hii mtu alinyorosha mtu yetu. We, lakini hapana nyoroshanga watu yetu mpaka ukakuja.